Nimependa ungo wako. Mtoto umezaa lakini kalio bado lipo, yani bado upo vizuri. Alafu umezidi, hebu geuka nikuone basi, sijakuona siku nyingi. Bwana mama wala Mungu kaumba mama mama. Balia anafaidi huyo.
What's up guys? Welcome back. Coach Joram. Probably huja like, huja comment, huja subscribe. Kumbusho ku like, comment na kusubscribe. So yeah, leo na kitu ambacho ni quite interesting. So interesting sana lakini ni very interesting. Semi interesting kwa sababu ni kitu ambacho ni kigumu. Wanaume wengi hatufanyi, ambapo ndo gold mine ilipo. Yaani kama unataka kujua kabisa jinsi gani ya kuaffect wanawake na kutoa wanawake kutoka kwa mwanamke usiyemjua kumpeleka kitandani siku hiyo hiyo, probably ndo video ambayo inabidi watch, sababu hii ina play major role au key kubwa sana kwenye life ambalo wanaume wengi tuna interact nao kila siku. Unakutana na demu hivyo, yote haya yana play kwenye hii video. Ina kila kitu ambacho unahitaji kujua au kufanya endapo mwanamke unataka mwanamke awe kwenye life lako. Kwa leo naenda kuongelea nini? Leo naenda kuongelea bila points, bila bullet points au notes au nini. Inaongelea from my own experience na ni kitu ambacho naona kila siku na mimi natumia kila siku na kinakuja na results na kuwa na mifano kadhaa. So probably you have to pay attention. Na leo naenda kuongelea sexual tension. Kwa Kiswahili ni kama I don't know, ni sexual tension najua kwa Kiingereza tu bana. Sexual tension yani ile kufanya mwanamke awe wet, aloane akiwa tu anaongea na wewe. Either mko kwenye date au mmekutana tu sehemu. Yani au kufanya mwanamke akufikiria kuwaze most of the time. Waga hii sexual, kutengeneza sexual tension ni very very important. Ko bila kupoteza time, niende straight kwenye point. So mpaka umeshasikia majamaa ambao ni ma one night stand guy, unamkuta jamaa anamchukua demu, kutana naye usiku huo, anampeleka kitandani usiku huo, hajatoa hela, hajatoa nini, amelipia tu usafiri mpaka gate. Yes, au unaitaga pick up artist au one night stand guy. Ushasikia one night stand. Yes. Sasa how do they do it? Wamemaster hichi kitu kinaitwa creating sexual tension. Sexual tension yani ile kumfanya mwanamke akutamani kingono au atamani kufanya mapenzi na wewe muda huo huo, awe aloane akiwa anaongea na wewe. Sasa hichi ni kitu ambacho lakini nimemaster kiasi kwamba any girl ambaye nakutana naye na uwezo wa ku create sexual tension, awe wa miaka yoyote, miaka 30 mpaka 25, I know how to create sexual tension. Kwa trust me on this one. Ya kwanza kabisa, ukiwa unaongea naye bila bullet points, ukiwa unaongea naye, ukiwa unaongea na mwanamke yoyote, siku zote jitahidi kuwa unaongea slow afu na voice ambayo ni ya kiume. Nimeshaongea kwenye flirting, kama kuna video ya flirting hujaiview, ka view. Kuna voice fulani ukiwa unaongea naye. Kwa mfano kama kuna mtu ana experience na jamaa anaitwa Chimakeke, anajua ana hii trick, ana sauti fulani ya bass, afu waga ongei, nimetoka anaongea taratibu. Yeah, amejifunza kuongea taratibu and slow in a voice. Wengi mnajua, hey mambo, yeah, umekaa nice, unaitwa nani? Yeah, naitwa Joram. Yeah, tukia kama hapo hivi nimekaa pale hivi nikaona pendeza vizuri, nikasema kwa nini sije nikakupa hai? Unaitwa nani bibi? Au Angel, wow, jina zuri kinomo. Angel, unatokea wapi? Mbona uko maeneo haya mida fulani kama hii? Uogopi kabisa kuna vibaka kama sisi? Yani mimi ni kibaka, yeah. Ah, okay. Ah, uogopi? Ah, unaogopa tu, wewe si wa kike. Kama hivyo unakuta mtu anaongea taratibu. Sasa mimi waga hii natural, ina voice fulani deep, waga ina come up, waga inatokeza nikiwaga na mwanamke pembeni. Yani hiyo sijui, yani sijuagi mechanism. Sijuagi inakuaje. I don't know how. Voice ni number one, ni very important. Afu the way unavyoongea, usiongee faster, ongea slow, taratibu. Mfanye demu akam, usiongee kwa nguvu sana, ongea akusikie, lakini usiongee kwa nguvu sana mpaka mwanamke aka huu vipi, mbona anapayuka? Afu inaonekana kwamba huyu mtu anajua anachokisema, afu pia inakufanya unaonekana high value. Yes, mimi nimetry a couple of time kwa I know jinsi hivi vitu vinavyofanya kazi. Kwa voice number one, au voice ni very important. Sasa cha pili ni acha kuwa logical. Yes, Yani hichi ni kitu ambacho mi I can't fathom. Siwezi nikaongelea hii. Ni very important. Acha kuwa logical, acha kuwa kutumia common sense sana. Achana na ujinga, kuwa kama mtu fulani hajielewi, lakini wewe unajielewa. Sababu wanaume wengi tunapo interact inakuwa ni kama mashindano. Oh, unajua nini? Unafanya nini? Inakuwa competition, lakini wanawake wao sio competition. Ni merely about conversation. Kama ushawahi kusikia wanawake wakiongea wao kwa wao, utaelewa ninachokuambia sasa hivi. Waga hakuna logic. Aongee vitu vina logic. Oh, nikatoka bana ya nikafanya kazi Pepsi na nakuta tu vitu vya kipumbavu sana ndo wana discuss wao kama wao. Sasa mwanamke anapokutana na wewe lazima atest kama wewe ni mwanaume. Hiyo nishakwambia zinaitwa shit test. Kwa mfano umeenda on a date na dem. Yeah, probably umeshaikuwa kwenye date, hata mimi nishakuwa kwenye dates, au umekutana na dem somewhere, inabidi you create sexual tension and you don't know how. Yes, I've been there. Sasa kitu ambacho huwaga najitahidi sana ku avoid ni ku answer maswali yake direct. Usijibu vitu direct. Unafanya kazi wapi? Tafuta namna ambayo utaonekana fun na pia interesting. Dunia ni boring bro. Kazi yako ni boring. Hataki hata kujua unafanya wapi kazi. Anataka tu kujua, are you fun? Can I trust you with my pussy? Naweza nikakuamini nikakufunulia mapaja. Are you fun? Are you actually fun? Sababu nahitaji fun, nahitaji excitement. Sitaki mtu ambaye ataniboa kwa kuwa na logic. Ko akikuuliza unafanya kazi wapi, hem tafuta namna ya kutwist. Usijibu direct kwamba yeye nafanya kazi hivi. Hii ni boring. Hem create misery around hiyo. Nauza viungo vya binadamu. Yani nimetoka jela juzi afu nilikuwa nauza viungo. Oh wow, what is this game? Mbona jibu maswali yangu? Huu ni uhalisia. Wanawake wameshazoea kujibiwa maswali yao muda wowote wanaotaka, especially kama akiwa wazuri. Yani wanajibiwaga kwa wakati na wanajibiwa wanavyotaka wao. Yani it's fucking crazy bro. Ko ukimaster jinsi ya ku diverge maswali kwa kuwa fun na interesting. Unafanya kazi wapi? Au ya nauza viungo vya binadamu. Hey, we vipi unauza viungo vya binadamu? Yes. Au unaweza ukaenda extreme kama umeshaona kama kuna mazoea sana, mbie njoo nikunong'oneze. Kwa nini? Si uniambie tu, njoo nikunong'oneze. Sisi nikakwambia watu huni watu wengi hivyo. Afu unaona unanong'oneza masikioni. Nauza watu, viungo vya watu. Yaani nauza watu ya. Unaona mnongoneza hivyo. Bro, ni very powerful. Very powerful. Usichukue, usizani ni I make sense kwa sababu wewe umeshazoea logic, lakini ukifanya ina make very sense. Mfano kama mimi, kuna dem fulani tulikuwa tumekaa somewhere, ni very interesting, kwa nika trip fulani cha charity, tuko na jamaa tunapiga picha pale za kumbukumbu na nini. Sasa nikawa nampiga picha dem fulani mkali sana mwanangu, mkali. So mtoto ni mkali, tunapiga picha pale, nimempiga picha nimeona huyu mtoto atanifaa huyu. Sasa ukiwa unaongeongea pale, tulikuwa tunapiga story, nikamwambia hey, njoo nikwambie kitu. Niambie, akamwambia siwezi nikwambia watu wote hawa na wewe, mimi siwezi nikwambia. Akaniambia okay. Nikamnongoneza. Nikamwambia mtoto ni mzuri kinoma yani. Ya, kana chekea matako kubabeki ni mtoto umejaliwa wewe. Aya, akatoka, mtoka hapa. Kakacheka yani, it's crazy. Amecheka. Akacheka. Akishacheka tu amekuwa entertained. So rahisi kumchekesha mtu bro, so rahisi. Ukitaka kajaribu kufanya comedy uone ilivyo ngumu kumchekesha mtu. Kwa ukiona mwanamke amecheka ni genuine, amefurahi, kwa kini kumfanya acheke. Una matako hayo. Tae, kaka cheka. Guess what? Baadaye tunaenda kupanda bus tuishie. Na kupanda ka bus tuishie. Tunapiga story kama anafua chupi, lini atakuja kwangu. Kesho yuko busy kidogo, lakini akicheki Jumamosi atakuja. Tumekaa kwenye seat, nimemshika shika. Sio kumshika shika ile, lakini nimeshika ninavyotaka. Yaani nilikuwa na uwezo wa kufanya extreme zaidi ya hivyo, lakini nikamshika tu ile in a gentleman way, kwa sababu kama mwanaume utakiwa uonekane desperate, unamshika shika mwanamke, atajua vipi huyu anapataga kweli, mbona na amechangamkia hivi pusi. Huyu hapatagi. Kwa hiyo itakiwa uonekane desperate. Kwa hiyo una plant hiyo kwamba hey, I'm different. Serious bro.
Muongea kama vile kakacheka. Then afterwards baadaye jioni kidogo tukiwa tunaishia, nikamwambia hey, sasa hujachukua namba yangu afu unajua takuonaje tena? Chukua basi. Akachukua simu, haina shida, akakatype. Baadaye jioni kakanicheki, tukachat, tukakutana, sex was good. Kwa sababu niliachana na logic. Sasa kuna ingine ni story. Kwa natembea barabarani. Yes, kwa natembea barabarani afu kuna demu kama mbele hivi. Kweli yani amevaa dela afu ni hatari. Yep, ni hatari. Sasa mimi nakuja kama hivi, nikampita. Kama kuna video zangu about public approach nimeshakwambia, kacheki, nikapita kama hivi. Nimempita afu nikageuka, nikamwambia hey, mambo poa. Wow, mtoto umejaliwa sasa, tako yani inatikisika, umevaa chupi kweli? Bwana wewe umejuaje mimi nimevaa? Nikamwambia mimi najuaje umevaa chupi? Mimi najuaje umevaa chupi? Ah, sijui nini. Kama ume notice huu mfano utumiaga sana kwa sababu uliwork, ni very powerful. Kachukua namba, the next day ananipigia, oh, unataka nije kwako baridi. Ni mkali wewe, so demu wa kawaida, ni mkali sana. Yes, nikamwambia ko vya mimi najuaje? Labda unaweza ukashika wewe. Ni very powerful kwa sababu hawajazoea kuambiwa hivi, ina turn on sexual. Wow, this guy is different. Huyu jamaa, oh wow, sijai kuona. Huyu jamaa ni mysterious. Sijai kuona mwanaume wa hivi mimi. Wengi wanakujaga au nikusindikize, nikusaidie mzigo, au unaelekea wapi? Ah, unaso yeah. Hiyo ni very very sexually attractive. Hiyo ndo hack bro. Yani trust me on this one. Acha kuwa logical. Lazima niendelee kukuambia kwa fanya hivyo. Video zitakuwa nyingi kwa sababu naona kama video imekuwa ndefu sana, alafu ni kitu ambacho nidhani nitaongelea within hizi dakika chache hapa, lakini bado. Kwa stay tuned. Peace. Peace.